Naam, tunazungumza na Nasir Alfani. Kuna mengi zaidi ya kimichezo ambayo tunataka tuyasikilize hapa, lakini nikwambia kwamba tupo na PMBet ambao anakuambia endelea kuonyesha utofauti wako huko ukijiunga na www.pmbet.co.tz. Tumsikilize sasa Nasir. Nasir ndugu yangu, kwema?
Alhamdulillah, vipi nawe?
Hali ya hewa inasemaje?
Safi, alhamdulillah.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah.
Haya bwana, vipi kwanza, unaonaje hali ya hewa ya michezo? Tunaona mtandaoni mambo yamezidi kuchangamka zaidi. Sakata la Young Africa kwanza unalizungumziaje?
Mimi naliona tu hii ni story ambayo inaendelea, bado haijafungwa. Kwa hiyo kujidai mjuaji sana saizi unaweza ukaongea vitu ambavyo ni tofauti na issue inavyoweza ikaja ikatamatika. Manake mwanzo tuliambiwa kwamba uongozi wa Young Africans hauna uhalali wa kuendelea kukaa kwenye club, yes. Lakini jana Young Africans wakajibu na wakasema yale mambo yaloenda mahakamani mengi hayakuwa ukweli. Kuna baadhi ya hati ambazo ziligushiwa na wao, yes, wakaipeleka issue kisheria zaidi. Kwa hiyo saizi mchezo umebadilika, umekuwa kisheria zaidi. Kwa hiyo ni vyema watu wakaendelea kutulia, wakasikilizia baadaye ili litakuja kuhitimika vipi. Kwa hiyo ni story ambayo ina mwendelezo, sio kwamba ndio imeishia hapa.
Unavyoamini, unavyoangalia, labda kwa mtazamo wako, unaamini kuna uwezekano wowote wa uongozi wa Young Africa ambao upo madarakani ukanyofolewa kwa kipindi hiki?
Ngumu sana. Mimi naamini hadi wamekaa pale, na hata ukiangalia mikutano ya Yanga wakati wanapitisha katiba zao, wanawaweka wale ambao wapo madarakani hivi sasa. Kuna baadhi ya viongozi wa kiserikali waliokuwepo, serikali yenyewe ilikuwa inahusika. Kwa hiyo siamini kama tuna serikali dhaifu kiasi hicho. Kama watu wa serikali walikuwa wanajiengage moja kwa moja na yale matukio ya Young Africans, naamini kutakuwa kuna userious mkubwa ndani yake. Kwa hiyo siamini kama uongozi wa Yanga unaweza ukachomolewa kirahisi kiasi hicho.
Kwa ulivyoangazia namna ambavyo uongozi huu sasa hivi uliopo madarakani wa Young Africa ikiwemo na rais wao Engineer Hersi Said, kwa kipindi cha miaka 2 tu kuna mengi makubwa ambayo yamefanyika ndani ya Young Africa. Ni sahihi kwa wanachama hasa wale wazee ambao wanajua umuhimu wa klabu yao kupiga vita na kutaka kubadilisha mfumo wa uongozi ili waeke mambo yao wanayotaka?
Kwanza wazee wenyewe wa Yanga wamepinga, wamesema wao sio sehemu ya hili lilotokea, na wao wameonekana kuwa wana isupport club yao. Lile baraza la wazee rasmi kabisa wamepinga kuwa sehemu ya hichi ambacho kimetokea, na wao wameonyesha moja kwa moja kwamba wana support uongozi wa klabu yao, na wameonyesha kumpinga moja kwa moja Magoma, ndio ambaye anaonekana yeye ndio yupo front katika hili swala. Na kwa wanavyosema wao, wanasema Magoma hana haki hata ya kuwa mwanachama wa Young Africans. Walikuja wazee wa Yanga leo kazini Yes, wamesema sijui hajalipia kadi yake sijui kwa takriban miaka 4, kwa hiyo hana hata uhalali wa kuwa mwanachama wa Yanga.
Kina Mzee Msumi.
Kwa wazee wenyewe wa Yanga hawapo pamoja na hili linaloendelea.
Ndio. Tunaona Young Africa wao wanazidi kupepea mbele, tayari wamekwisha safiri, wanaelekea kule South Africa kwa ajili wenyewe wanasema maandalizi ya msimu ujao, huku akipata nafasi ya kushiriki michuano ya Toyota Cup. Unaangaziaje kwanza maandalizi haya ya Young Africa ambayo wamekuja kiutofauti zaidi msimu huu?
Nzuri, na haya ni matunda ambayo yanatokana na club kutengeneza connection, kutengeneza ukaribu na baadhi ya mataifa ambayo yamepiga hatua kimpira. Tulikuwa tunaona Harris mara kwa mara alikuwa anafanya mahojiano na vituo mbalimbali vya South Africa, mara ameibukia Ufaransa, mara Congo. Kwa hiyo muda mwingi rais wa Young Africans alikuwa anautumia pia kutengeneza connection na baadhi ya mataifa ambayo yamefanikiwa kimpira, na hivi sasa matunda yanaanza kuonekana. Wamepata huo mwaliko, wataenda kujipima ubavu na timu ambazo ni imara kweli. Kupata nafasi ya kucheza na club kama Augsburg sio kitu ambacho kinatokea mara kwa mara kwa klabu ambazo za Afrika hapa. Kupata hiyo, kwa mfano sisi Tanzania, mara ya mwisho lini tumesikia Club kutoka Tanzania ama club kutoka Afrika Mashariki inapata mwaliko rasmi wa kwenda kushiriki tournament South Africa, tena tournament ambazo zina ukubwa kiasi hicho. Sasa Yanga hawajaipata moja, wameipata hiyo ambayo ndani yake ina mechi kama ya Augsburg na wamepata nyingine ile ya Toyota ambayo wataenda kucheza mechi na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo haya ni matunda ambayo yanatokana na rais wao kila siku kuendelea kutengeneza connection na baadhi ya mataifa ambayo yamefanikiwa kimpira.
Tumeona leo nyota mbalimbali ambao wameungana na kikosi cha Young Africa kusafiri kuelekea huko South Africa kiambatana na benchi lao la ufundi, lakini tumemwona John Baleke pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameshiriki katika safari hiyo. Kauli ya msemaji wao Ali Shabani Kamwe amesema wao hawajamsajili Baleke wala hawajui lolote kuhusiana na yeye. Pengine labda unaona ni mipango tu ya klabu kutaka kufanya miundo yao ambao wanaitaka, ama tuzungumzie jambo hili?
Kumsaini sijui, inawezekana wakaa labda hawajamsaini lakini wamempa nafasi ya kutrain na timu yao, lakini kuwa hawajui chochote juu ya mchezaji sio kweli. Sasa inakuwaje mchezaji yupo kwenye camp yao alafu hawajui chochote? Watakuwa wenyewe wanajua kama wamemsaini ama wamempa tu nafasi ya kutrain nao. Kitu ambacho amekifanya labda yeye ni hakutaka labda kutoa exclusive yao, anajua nyakati ambayo watataka kumtambulisha mchezaji wao. Kwa hiyo sio kwamba hajui, kujua atakuwa anajua, lakini labda tu haijafika nyakati sahihi, yes, ya wao kuweka vitu hadharani.
Unaiona nafasi ya John Baleke ndani ya kikosi cha Young Africa?
Sasa ya mchezaji mzuri, mshambuliaji mzuri kwenye ligi yetu alishatuonyesha kwamba anaweza akafanya vizuri sana, hususan kwenye ligi ya ndani. Akiwa na Simba msimu wake wa kwanza aliingia katikati ya msimu alifunga karibu magoli 10 hadi anaondoka, hata nusu ya msimu haikumalizika, lakini alikuwa ashafunga magoli 8. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye amesha prove kwenye ligi yetu kama anaiweza. Na Yanga wameachana na baadhi ya washambuliaji wao wakati wamemwacha Gwede, wamemsign Dube, bado wapo na Mzize, wamemwongezea Baleke. Kwa hiyo ni competition nzuri. Sijajua kwa Musonda itakuwaje, labda yeye ataendelea kutumika kama winga, nafasi ambayo alitumika mwishoni mwa season. Kwa hiyo kama Musonda mwalimu ameona nafasi ya kumtumia kama winga, of course anaenda kuongeza kitu, anaenda kuongeza competition. Young Africans watakuwa na washambuliaji watatu wakati wazuri sana, Baleke, Dube pamoja na Mzize.
Ubutu wa nafasi za ushambuliaji msimu uliopita ilikuwa ni kikwazo kikubwa na wengi wakawa wanalizungumzia Young Africa kubora kikosi chake, lakini nafasi ya ushambuliaji ilikuwa hafifu sana kwa upande wao. Sasa hivi umezungumzia wachezaji ambao wamekuwa wakiongelewa sana katika ligi yetu ya Tanzania hapa. Ukimzungumzia Prince Dube ambaye amefanya vizuri kikosi cha Azam FC, Baleke alifanya vizuri ndani ya Simba, lakini Clement Mzize ambaye kila siku anaonekana akifanya mabadiliko makubwa zaidi na kina Kennedy Musonda. Ushindani unauonaje? Nani unamuona na asilimia nyingi za kuini nafasi za wenzake wote hao?
Mimi binafsi yangu ni mshabiki wa Dube. Mimi nampenda tu Dube, ni shabiki yake, kwa hiyo naamini akiwa fit yeye ataenda kuiongoza ile safu ya ushambuliaji ya Young Africans, lakini anao compete nao pia sio wadhaifu kiasi hicho. Baleke ana uwezo pia wa kumchallenge Dube, lakini Mzize pia ana uwezo huo. Nafikiri kwa Mzize ni kuongeza tu baadhi ya vitu kwenye game yake, hususan decision making yake. Bado ni bwana mdogo na msimu uliopita ndio umekuwa msimu wake wa kwanza full akiwa na senior team ya Young Africans. Kwa hiyo kwa age yake unaelewa baadhi ya vitu kuwa vinamsumbua kwenye game yake, lakini kama ataenda kusahihisha hicho, Young Africans watakuwa na mshambuliaji wa maana sana, kubwa kiumbo, ana nguvu, ana speed, yupo dynamic sana. Kwa hiyo kwenye mpira unaweza ukawa na wachezaji watatu kwenye nafasi moja alafu ikawa ni competition ambayo haina afya. Yani kuna mmoja anajihisi kabisa wengine nimewaacha mbali sana. Kwa hiyo hata akirelax anaamini yeye ataendelea kuwa kuikamata ile namba, lakini kuna competition zingine ni zenye afya. Yani hata kama kuna mtu kawazidi wenzake, lakini anajua kwamba nikirelax kidogo wale waliopo chini yangu anaweza wakani challenge na wakaichukua hii nafasi. Kwa hiyo hata kama Dube yupo juu kidogo ya hao wawili, lakini hao wawili ipo nafasi ya wao kuweza kumchallenge Dube. Kwa hiyo ni competition ambayo ina afya kwa club.
Tuzungumzie Simba. Tunaona Simba mara zote wao pre-season yao wanaifanyia nyanda mbalimbali za Uarabuni. Egypt mara nyingi tunaweza kuwaona kule, lakini tofauti na Young Africa. Unaonaga mchango wote wa maandalizi haya ya Simba kwenda Misri?
Mimi sina tatizo lolote na timu kuamua kufanya pre-season sehemu yoyote. Kitu kikubwa ni facilities, hali ya hewa ya hilo eneo, club ambazo unaweza ukazipata kujipima nazo wakati wa pre-season yako. Kwa hiyo kama kuna facilities ambazo zitamfanya mwalimu, vifaa yani ambavyo vitamfanya mwalimu kuifanikisha pre-season yake vizuri, na kama hiyo sehemu ni rafiki ya kuweza kupata baadhi ya timu ya kujipima nazo ubavu, na hali ya hewa kama itakuwa inaruhusu kwa wachezaji, kama haitawasumbua, basi mimi sioni tatizo la pre-season kufanyika nchi yoyote. Nafikiri kwa Simba pre-season yao ilikuwa haiwalipi misimu iliyopita, ni kwa ajili ilikuwa haipo proper. Yani kwa mfano kama iliyopita walioifanya Uturuki, Robertinho hakuanza pre-season na club. Baadhi ya wachezaji muhimu kama Chama alichelewa kwenye ile pre-season. Kwa hiyo ilikuwa ni pre-season fulani ambayo kama ni ya kuungaunga, kocha mkuu hayupo, baadhi ya wachezaji muhimu hawapo. Yes, kwa hiyo ni kama walikutana kutana tu juu kwa juu, haikuwa ile proper. Kwa hiyo mimi sina tatizo lolote la sehemu ambayo itafanyika pre-season. Kikubwa ni kwamba vitu vifanyike kwenye njia ambayo ni proper zaidi.
Michuano ya Ngao ya Jamii imetangazwa rasmi tarehe yake. Tunaona Simba na Yanga wanaenda kukutana pia. Unauona ushindani wa kiasi gani kwa Simba katika kumdhibiti Yanga Africa? Kama tunamzungumzia Simba hapa kutokana na yeye ndo ambaye ameshindwa michezo yote ambayo ya nyuma alikutana na mpinzani wake huyo.
Yes, licha ya kwamba kwenye Community Shield iliyopita yeye ndo aliondoka na Shield yenyewe na alimfunga pia huyu huyu Yanga, lakini nafikiri challenge kubwa kwa Simba ni kwamba kwenye kikosi chao kuna mabadiliko mengi sana. Bench la ufundi jipya, wachezaji wengi wapya wameondoka, baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni first 11 wameondoka. Ameondoka Saido, ameondoka Chama, ameondoka Inonga, Kanute ameondoka. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo challenge. Watu watataka kupima na sidhani of course, na hata mechi zenyewe za kiushindani ndio itakuwa mechi ya kwanza ya kiushindani kwa Simba. Kwa hiyo inawezekana chemistry ya wachezaji isiwe kwenye kiasi hicho, baadhi ya vitu kiufundi kocha akawa bado hajavipatia vizuri. Kwa hiyo challenge kwa Simba ni huo ugeni wa kikosi chao. Kuna maeneo mengi sana, kuna watu wengi wapya wameingia. Alafu kwa Young Africans bado msingi wao wa timu ni ule ule, kocha yule yule, baadhi ya wachezaji muhimu wengi wamebaki. Wachezaji ambao wameondoka ndani ya Yanga ni wale ambao Yanga wenyewe wametaka kuwaruhusu, lakini wachezaji ambao walisaidia mafanikio ya msimu uliopita wengi bado wapo. Kwa hiyo cream ile ya Young Africans ni ile ile, hategemei kwamba eti Yanga aje watafute mwelewano msimu unaofuata, tayari wanafahamiana vizuri sana. Kwa hiyo challenge ni kwamba Simba bado maeneo mengi ni mapya, inawezekana chemistry isiwe pale, alafu ataenda kucheza na timu ambayo tayari ina muunganiko mzuri.
Maliza na hili Nasri, kuna Simba ya vijana sasa hivi ndio inazungumzwa sana kutokana na sajili nyingi walizozifanya, ni wachezaji ambao wenye umri chini ya kuanzia miaka 24 kushuka chini. Pengine labda wewe unaamini nini katika Simba ya vijana na unaiona ikiwa katika nafasi gani msimu ujao na michuano mbalimbali utayoshiriki?
Mpira unahitaji vijana hivi sasa. Mpira wa kisasa unahitaji energy kubwa sana. Makocha wanatafsiri mpira kwenye njia tofauti na muda mrefu. Watu wanataka energy sana muda wote, muwe mna press mbele, mkiwa hata na mpira badilishe pattern faster zile, muwe mnatengeneza engo zenu, mna ushift mpira haraka, watu wakimbie kwenye maeneo wa exchange nafasi. Vitu vyote hivyo vinahitaji nguvu. Kwa hiyo hakuna muda ambao unakaa uwanjani alafu energy haihitajiki. Kwa hiyo ni vyema sana kuwa na vijana wadogo ambao hawajatumika sana, bado wana energy ya kutosha, lakini lazima wajue hichi ambacho wanakifanya, nini ambacho watakipitia. Yaani usitegemee kwamba uingize tu vijana, tena vijana ambao wanatoka mataifa mbalimbali, wanatoka ligi tofauti tofauti, hawajajuana bado vizuri, alafu kwenye mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu hapo hapo ukaanza kuona matunda yake. Ita take time. Watu wasije wakaanza kushikana mashati tena kwamba mlituambia timu inahitaji vijana, sijui muondoe baadhi ya maveterani, alafu wakategemea kwamba matunda yataanza kuonekana hapo hapo. Ita take time, inawezekana ikachukua hata nusu ya msimu, baadhi ya vitu vinawezekana vikaa havijakaa sawa. Kwa hiyo walichokifanya hichi kitu ni sahihi, lakini matunda yake pia hayatakuja kutokea kwa hivi karibuni, inahitaji time kiasi fulani.
Sawa, shukrani sana.
Shukrani.
Nasir Alfani miongoni mwa wachambuzi mahiri kutoka hawa nyumbani amezungumza mengi sana kuhusiana na maandalizi ya msimu ujao. Simba na Yanga tumeizungumzia hapa, lakini kukumbusha kwamba bado tupo na PMBet, familia kijanja, utofauti mkubwa upo huko. Jiunge sasa kupitia www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, tutanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yako ya Instagram. Picha safi anakusogezea director Dauda.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.